Msaidizi mkurugenzi mtambuka Baraza la Mji Wetu Mustafa Nahoda amesema walimu wa maandalizi wale wa madarasa ya awali wana kazi kubwa ya kumwongoa mwanafunzi ili kuweza kujua kusoma na kuandika. Hivyo jitihada zao zinafaa kupongezwa hasa pale wanapofikia umri wa kustaafu. Hayo ameyasema katika skuli ya Pondeani Msingi alipokuwa kwenye hafla ya kumuaga Mwalimu Riziki Mohamed Hilal aliyefikia umri wa kustaafu na kutajwa kuwa ameacha pengo kubwa kutokana na jinsi alivyokuwa mahiri wa kuanzisha watoto masomo.
Hongera sana kwa kufikia muda huu kwa salama na amani na kazi yetu nzito ya ualimu. Lakini pia najua ni mlezi kwa sababu ya kipindi kirefu ambacho umesomesha na madarasa ambayo ulikuwa ukiyasomesha. Darasa la kwanza hadi la tatu kulisomesha si kazi ndogo. Kumwanzisha mwanafunzi leta E akajua kusoma na kuandika. Wenzetu huku wa madarasa ya juu wao wanakwenda kumuongoza tu, lakini kazi imeanza kwenye madarasa ya chini. Kwa hiyo hongera sana. Na katika utenzi nimesikia hapa kuna walimu pia walikuwa wanafunzi wako, mwafunza, na kupongeza sana na hilo, na walimu pia pokea yale mafunzo ambayo tumepewa na mwalimu wetu kule. Ndugu walimu, nimepokea changamoto za skuli yetu na nimetembea katika kipindi hichi cha muda mfupi, na kweli hili ni tatizo la skuli zetu za msingi nyingi ambazo tumezipokea na katika kipindi hichi cha ugatuzi. Ingawa wizara ilikuwa inajitahidi kutengeneza skuli, zipo nyingi, na baada ya kuletwa kwenye maeneo ya ugatuzi nasi tunaendeleza, na nyingi tayari tumeshazifanyia ukarabati, na tumo katika skuli zetu hizi za msingi tunazitembelea, na pale tunapoona ipo haja kufanya ukarabati basi tunafanya. Nimeona mazingira ya skuli yetu na ninalipokea, tutakwenda kushauriana na wenzangu ili tuone namna gani tunaweza tukasaidia.
Mwalimu huyo mstaafu hasa kwa vijana aliwataka kufanya kazi kwa moyo wao wote, huku wakielewa kuwa kazi ya ualimu ni kazi ngumu inayohitaji bidii na uvumilivu.
Kwa fursa hii kwa walimu wenzangu kutoa nasaha, wawe na subira na uvumilivu katika kazi ya kufundisha, kwani kazi ya kufundisha ni kazi ngumu na yenye changamoto nyingi. Hivyo natakia kila la heri katika ufundishaji wao, na kila mtu atakapofika muda wake aweze kuondoka kwa salama usalimini. Pia nakaribisha katika maisha yangu ya uraiani, na bado mie nipo, pindipo mkitaka msaada wa aina yote ile nakaribisha, na nambari zangu za simu bado zipo. Kwa hivyo pinapotokea lolote lile, naomba tuwarifu.
Katika risala yao, walimu hao wa Pondeani walisema mwalimu aliyestaafu alikuwa kiungo kizuri katika kuboresha maendeleo ya skuli hiyo, pamoja na changamoto ya skuli ya kuwa katika mazingira yasiyo rafiki, hasa wakati wa mvua kwa madarasa yao kuvuja.
Licha ya mafanikio mbalimbali ambayo tunayo hapa shuleni kwetu katika kuendeleza na kusukuma gurudumu la elimu mbele, bado tunakabiliwa na changamoto na matatizo mbalimbali ikiwemo ubovu wa madarasa, kwani inapofika kipindi cha mvua, walimu na wanafunzi tunakosa utulivu kutokana na madarasa hayo kuvuja sana. Hivyo madarasa haya yanahitaji ukarabati mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoka shule yetu tunahitaji photocopy machine ambayo itatusaidia sana katika kurahisisha shughuli zetu za ufanyaji wa mitihani mara kwa mara katika kuwa na wanafunzi wetu katika kukabiliana na mitihani ya muhula kwa kuanzia darasa la.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.